Majina naitwa Doreen Matekele, ni afisa programu wa programu hii ya Bonga ambayo tunaitekeleza katika kata ya Msongola. Wahitimu wa leo tunaoita ni second cohort, kwa maana haya ni mahafali ya pili tangia tumeanza utekelezaji wa programu hii ya Bonga. Lakini kama mnavyofahamu, programu ya Bonga inalenga wasichana ambao wako majumbani, ambao hawako kwenye mfumo rasmi ya shule, wenye umri wa miaka 13 mpaka 19. Lakini lengo ni kuweza kuwapa maarifa kwa muda wa miezi 6, maarifa ya stadi za kimaisha, lakini baada ya hapo wanakuwa na miezi 3 ya stadi za kiufundi ambazo wao wenyewe wanazichagua kutokana na uhitaji wa maeneo wanayotoka. Kwa hiyo kwa awamu hii tulianza na wanafunzi 143, lakini kwa sasa leo hii wanahitimu wanafunzi 129. Wengine walihama njiani, lakini wengine kutokana na sababu mbalimbali waliumwa, kwa hiyo walishindwa kuendelea na masomo. Na kwa mahafali haya ya pili wasichana hawa walikuwa wanachukua fani kuu tano tuseme. Kulikuwa kuna wasichana ambao walikuwa wanafanya ushonaji, lakini pia kulikuwa kuna wasichana walikuwa wanafanya masuala ya saluni, lakini pia kulikuwa kuna wasichana ambao walikuwa wanafanya masuala ya uokaji wa keki, mapambo pamoja na mapishi. Na kama ambavyo mnaona leo walianza mwaka jana mwezi wa 11 na leo imefikia tamati wakiwa wamekwiva kabisa, tayari kwenda kujianzishia biashara zao na kuweza kujikimu katika maisha yao. Lakini lengo kuu sio wao tu waweze kujikimu, ni ile hali ya kuweza kuzidi kujitambua kupitia ile maarifa ya stadi za maisha ambazo wamekuwa wamekipata. Imeweza kuwajengea ari ya kujiamini, lakini pia uwezo wa kupembenua vitu na kuweza kufanya maamuzi yao wenyewe. Kwa hiyo ni faraja kubwa sana kwetu, na sisi kwetu tunaona ni hatua moja kubwa, japo tunatambua kwamba baada ya hapa bado tuna wajibu wa kuweza kuangalia yale ambayo wamekuwa wakiyapata wanazidi kuyafanyia kazi. Wale ambao walihitimu mwaka jana, na ni vizuri sana kwa sababu ulikuwa wakati tunawafanyia mahafali hayo, tuliweza kuwagawa kwenye vikundi. Waliweza kupewa zana za kuanzia, ambapo sasa hivi wako kwenye vikundi wakiendelea na shughuli zao za kila siku. Kwa hiyo wameendelea kukutana, lakini pia wameendelea kujishughulisha kutokana na yale maarifa ambayo waliyapata wakiwa kwenye program. Kwa wale waliokuwa wanafanya ushonaji wako mtaani sasa hivi wanashona. Kuna wale wengine ambao walikuwa wamesoma masuala ya saluni wamefungua saluni wanafanya. Kwa hiyo kwetu sisi ni hatua kubwa sana, na hiyo imezidi kuleta imani kwa wanajamii, kwa sababu wamekuwa wakiwaangalia kama mfano wa kuiga kwamba wale walimaliza sasa hivi wanafanya hivi. Kwa hiyo ni chachu pia hata kwa wao ambao wamemaliza leo kwamba baada ya hapa isiishie tu hapa, bali waweze kusonga mbele na kujipatia kipato chao.
Mimi kusema kweli sikusoma tangia nikiwa mdogo. Sikusoma, sikuweza kupata fursa ya kuweza kusoma. Nilikaa na wazazi walikosa pesa ya kwenda ya kunipelekea shule. Baada yake nikaja huku kwa dada yangu. Nikakaa, baada ya siku likatokea shirika la OCODE. Likawa linahamasisha wasichana kwamba wale ambao hawajasoma na waliosoma lakini wameshindwa kuendelea na masomo. Mimi wakaongea na mzazi wangu, mzazi akakubali, wakasema baada ya miezi wataanza. Tukakaa, baada ya miezi kweli tukaanza. Kusema kweli tumejifunza mafunzo mengi, na mimi kusema kweli mengine ambayo nilikuwa siyajui nimeyajua hivi sasa ni mengi sana yani. Ina maana namba moja, usafi wa mazingira pia nimejifunza. Ufundi pia nimejifunza, na maana kwamba naweza nikajiendeleza katika maisha yangu. Sasa hivi ninajua, na pia kujitambua pia nimejifunza jinsi ya kujitambua mwanamke, nimejifunza mambo mengi. Hata hivyo nawashukuru sana.